Rais Yoweri Museveni amempeleka Marekani msanii Jose Chameleone ili akatibiwe. Sasa nyota wa muziki wa Afrika Mashariki kutoka nchini Uganda, Joseph Mayanja maarufu kama Jose Chameleone, ambaye amekumbwa na changamoto za kiafya kwa muda mrefu, ametolewa katika hospitali ya Nakasero jijini Kampala na kupelekwa nchini Marekani kwa ajili ya matibabu zaidi. Kulingana na mtoto wa Chameleone, Aba Malcus Mayanja, alisema kwamba baba yake anasumbuliwa na ugonjwa wa acute pancreatitis, kuvimba kwa kongosho kulikosababishwa na matumizi ya pombe kupita kiasi. Hivi karibuni Rais wa Uganda Yoweri Museveni alitoa maelekezo kwa waziri wa nchi vijana na masuala ya watoto Dr. Balaam Barugahara kuhakikisha kuwa Chameleone anapelekwa nje kupatiwa matibabu. Kwa upande wake Chameleone amemshukuru sana Yoweri Museveni kwa msaada huo na kuwaomba watu wote kwenye muziki na kuwaomba watu wote wenye mapenzi mema wamwombee akiwa na nguvu zote. Na hivi karibuni kuna clip ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwanamuziki kutoka nchini Nigeria Rude Boy alienda kumtembelea star huyo wa muziki kutoka nchini Uganda Jose Chameleone ambaye hali yake sio nzuri sana. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram Jose Chameleone pia ameshare picha hivi karibuni usiku wa kuamkia leo akiwa anazungumzia vile ambavyo anajisikia, na anasema ni kwa mara ya kwanza kabisa kwenye maisha yake msimu wa sikukuu, yani mwishoni mwa mwaka, anasherehekea akiwa kitandani na sio jukwani. Ameandika maneno hapo, maneno ambayo ni marefu kidogo, lakini mimi nimekupa tu dhamira yeye kuandika ujumbe huo ni kutoa shukrani zake za dhati kwa watu ambao wanampenda na anaomba watu waendelee kumwombea, lakini anasikitika kwamba kwa mara ya kwanza sasa hivi yeye hayupo kwenye majukwaa ya burudani, kwa sababu sasa hivi kama ambavyo unajua tunaenda mwishoni mwa mwaka, basi show ni nyingi sana, na yeye ana imani kwamba angekuwa mzima basi angekuwa anatoa burudani kwa mashabiki zake. Sasa comment ni nyingi sana, naona AY Tanzania amekuja kucomment pale kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa msanii huyu ambaye sasa hivi habari ni kwamba anapelekwa nchini Marekani kwa ajili ya matibabu zaidi. Na ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona akiwa hospitali bado vile anaonyesha mapenzi yake ya muziki. Kuna hii clip hapa ambayo inaonekana alikuwa akipiga gitaa anaimba, alafu akasindikiza na caption akaandika, "Thank you my friends with whom we are battling this out. God before us, we are going to kick the devil out." Kama ambavyo unaona kuna muda watu wanamuombea hapo kitandani akiwa amelala, hali yake inaonekana sio nzuri. Ukimwangalia tu kiafya anaonekana kufifia sana kiafya. Lakini habari ni kwamba Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesababisha Jose Chameleone kwenda nchini Marekani kwa ajili ya matibabu zaidi. Mtazamaji wa VOT Media, hii ni VOT Entertainment, tutaendelea kukuletea update kama hizi. Sisi hakika tumechangamka.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mna.